Welcome to another special episode of Lord's Lounge, dubbed Ink Stories, Unveiling the Art of Tattoos. In today's episode, we discuss the transformative power of tattoos and how they can be used as catalysts to change people's lives. I'm your host, Lord Eras, and I'm excited to discuss stories of tattoos and how they've transformed people's personal lives, perspective to life, and anything you might think of. Welcome. My guest today is Brayo Sirok, a tattoo artist. He'll share with us his tattoo story and any questions you might have on tattoos. Sirok, welcome. Pleasure to have you on board.
Thank you. Thank you.
So what's the history of tattoos? Maybe just a brief history.
Starting of tattoos started at around 1800s, if I may say.
Oh, yeah.
It depends with where you are from, but like origin of it started from Australia, I guess, if my knowledge is right. From the 1800s.
So you're saying that people used to do tattoos back in 1800s?
Yeah.
Are you sure about that?
Because, yeah, I'm sure because like it was a means of like I don't want to say like a slave thing, but it was like a mark or something just to identify you in a certain space that you are at the moment of time.
Mm. Oh, so like they used to have tattoos on slaves to identify them.
Like maybe let's say like kuna wale ma ntasemaje like mashamba slaves, kuna like ma maidens, kuna ma maids, kuna like all type of, ilikuwa ka ID card hiyo time.
Oh, oh, okay.
Ilikuwa ka ID card hiyo time.
Oh, ID card ya kusema this one is for this section.
Huyu msee ako ishi ako section fulani, huyu msee ako section fulani, yeah.
So it has evolved over time.
Yeah.
Then now it became a style and a way of life.
Yeah.
So when did you like, okay, before you became a tattoo artist, I'm sure you started by getting a tattoo yourself. How long ago was that? When did you get your first tattoo?
Okay. First, before I even got my first tattoo, first generally ndo ni become a tattoo artist, I was an artist and it's just like a passion.
Mm. Mm.
It's just like a talent. Ama niseme shit kaa hiyo. Like it's just talent, yeah. No. So seme the tattoo thing came about after like college life, unajua university life, after graduating and stuff. And then you're just there and then thinking like, what can I do? And then you're like, see, we can do tattoo.
So before you go to tattoos, you are an artist.
Yeah, I'm generally like an artist, like portraits, pencil work, charcoal work, yeah, hizo stuff ka hizo, yeah.
So,
So that's why I became like an before like become a tattoo artist, nilikuwa tu an artist tu yani. So like I'll say I won't categorize myself as a tattoo artist because unajua tattoo artist ni msee mwenye ana copy paste.
Oh, okay.
So mi ni artist. I'm an artist.
Oh, any artist.
Mi ni artist.
Just that your bias is in tattoos.
Yeah, niko tu like professionally I'm in tattoo.
So when did you get your first tattoo?
Yeah. My first tattoo I got it seme 2012.
That's way back.
Time kaa hiyo, eh. Si ilikuwa tu like fresh out of high school. Shit kaa hiyo.
Which one was it?
It's up here like on my right arm. Ni some Maori actually, like ni some definition of some Maori tat ina origin from Australia bado kwenye tat zilianza like zina di Maori na hizo stuff za Maori zina symbolize vitu kama strength, determination, vitu kaa hizo.
Yeah, that was my next question actually. The inspiration before, like what inspired you to get that specific tattoo? Mbona Maori and not any other thing, like an anchor or
Mi nitasema ni kujitambua ama like
yeah.
ama shit kaa hiyo, like yani jitayari nilikuwa najua mi ni artist, so yeah, at the end of the day like ilikuwa tu like lazima inge happen.
Okay. Lazima inge happen.
Lazima like one way or another like alafu kitu ingine naweza sema ni ile tattooing kuna venye iko na privilege.
And it had to start with Maori. Mm.
Unaona venye si husema, unajua mi ni ule mse artistic, so mi husema at the end of the day kuna ile, let's say for example music, Unajua music ni forever.
Mm, mm, mm.
As in art tu ni forever. So tattoo is forever yani, yeah.
Yeah.
So I chose symbolic and forever, hivyo tu.
But it's symbolic at the same time. So now, say, okay, as a tattoo artist, like how long have you been a tattoo artist?
For the past 10 years sai nilianza, okay, generally professionally imekuwa 8, but seme tu artistically nimekuwa for the last 10 years.
Uh-huh.
So tuseme nilianza 2013, but professionally ndo unajua saa ndo ukuwe saa professional ndo ifanye biz, seme ni 8 years and shit.
Mm.
So nilitoka kwa signed, saa niko independent, so tuko tu up, so we making our own.
Mm. So now in your professional journey, I'm sure kuna zile challenges umepata. For someone new, I remember when I was getting my first tattoo, kulikuwa na the fear of the pain and maybe I would raise allergies in between. Like for artists, then how do you then get to overcome such challenges? Most importantly, pain, because I would tell my audience out there that tattoos are painful. The process itself is very painful because it's a constant needle pinching into you so that you now get the pattern. Is there a way to mitigate that pain?
Okay. Okay, for me, I always say there are two ways to mitigate that pain. First of all, kuna like the normal medical way, like unachukua tu like some inaitwaje, numbing cream or something.
Oh, they are numbing creams.
Yeah, there's the numbing cream.
Oh, okay. Yeah.
Allergy sasa inatokea na seme for example, okay, on allergies on clients ama allergies, kwa sababu on myself,
Yeah, on clients, on individuals, on clients. Yeah.
oh, on clients saa now that depends on your artist, because kama your artist like he's a good artist, anafaa afai kuwa na room ya allergies, kwa sababu allergies only, unajua, let me say this kwanza, kuna kitu fulani ningependa kuweka out huko tu kidogo. Unajua ukikam kwa tat, kwanza first thing first, you as a client should tell me your allergies. So unacheki, like unafaa kuniambia kama uko na skin hemophilia, like kama unaponanga hivi ukiumia haraka, ukiumia kama unaponanga haraka, unajua, so unajua hizo stuff, like unafaa kuniambia your skin disorders, unafaa kuniambia kuna vitu fulani tu, yani 1 2 3, of which kuna kwanga na some papers na like unafaa kuoneshwa, unajua.
Oh, yeah. Or when I come to you to get a tattoo.
You as a client, ukikam kwangu like for a real tattoo artist, kuna like a paper ama like a contract ama like a whatever you're signing as a confidentiality, yani
Yeah. Uh-huh. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
mnafaa kama across now yani. So lazima like you as a client ukuwe honest about your like medical status, like either hizo vitu za HIV and shit, like STIs and shit, UTI and shit, like lazima ukuwe ready, like lazima uniambie mimi kwa sababu mi nikaa doki pia, unaona, as in like lazima nijue tu hizo vitu zenye ni hidden, unakuwa tu honest.
Oh, yeah. Oh, yeah.
So usipokuwa honest one way or another, zikienda left, so kama allergies, sema hivyo venye umeuliza allergies, so usiponiambia uko allergic to like metals ama like silver stuff, unajua sasa hiyo ni tunatumia ni silver.
Oh, yeah.
Yes, unajua, so naweza kakufanyia kwa skin yako ireact na kuniambia, so ikuwe tena wahala. So we always subscribe, yani tu msee tu aniambie tu like what's up, asiogope. Mi nikaa tu doki tu like normal doctor, gyna, doki wa malaria tu, like yeah, hivyo tu.
So the needles you're talking about pia ni like the individual to a client.
Yeah, lazima zikuwe, yeah, hazifai kuwa shared, lazima zikuwe sterile na like lazima zikuwe kila msee ako na yake.
They're not supposed to be shared. Okay. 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 Okay, speaking of that, kuna ushai get maybe these guys who are not honest, then it backfired on them, then they came back. Now what's the remedy to that?
Mi kwangu naweza sema I personally sijaipatana na anybody mwenye amekuwa dishonest. Nimekuwa tu like na some good clients wenye amekuwa tu on some real shit, like Like wana appreciate tu art. Naweza sema from the kind of referrals zenye nimepata na accept, yani wamenitrust na mimi nimewatrust, so siwezi sema ati nimepata some biased ama like some left wing kind of situation ama shit kaa hiyo.
Ah, okay. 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 Yeah, because I also have tattoos, and mine is symbolic. I have one on my face. I'm a religious person. I have some praying hand, like all over. Right now I'm at 5. One thing I also realized with tattoos, which I think we should share out there, is tattoos are very, very, very addictive. Like the moment you get the first one, there's no stopping for you. Is that also a myth, or personally, mimi nadhani ni myth? Because the moment I only had intended for one tattoo, but now I'm 5 down the line, I still feel I should have more.
All I can say is every human has a drug. Every human has a drug. Yeah, so it depends drug yako ni gani. Kuna mwenye ni pombe, kuna mwenye ni whatever. So yako kaa ni tattoos ni tattoos.
The tattoos.
So ika ishakubali, ishakubali. So you just go on as long as like you don't overdo it.
So you'll go on and on and on and
Unajua kuna ile, unajua hata mi ni tattoo artist, yani najua niko okay, mi niko somehow inked but siko extra inked, but kuna ile extra inked ile like saa ukianza kuleta story like unataka tattoo eyeball, unajua like kao marappers fulani, si unajua saa kuna kao marappers ama like kao ma other artists, acha niweke hivyo, like wako on some extreme shit, like wanataka kutatua eyeball, like yani tu unasikia tu kitu unashangaa like what the fuck, what are they, unasema
Yeah, but there kuna pia there are those extreme people, eh? Okay, now between me and you, eh? Between me and you, sitaambia wase.
ehe eh eh
What's the deepest you've gone with chicks with tattoos? Kuna wale wamekuja maybe anataka tattoo ya butt ama tattoo ya ile area ama tattoo ya boobs, like you've come across such?
mimi naweza sema
Between me and you, hakuna msee anaenda kushow. I ain't telling on you. I ain't telling on you, bro.
Cha kwanza ni sip kwanza. Unajua, acha nikwambie hivi. Unajua saa zingine kwa hii tattoo industry unaonanga vitu mingi sana. So siwezi sema gani ni extreme. Leo naweza sema hii ndio extreme.
No,
Kesho nipatane na ile ngori zaidi. Hadi nishangae. Acha hadi nishangae like wow.
lakini so far tuambie tu ile mbaya zaidi.
Mbaya zaidi, mbaya maybe ni ile yenye nimefanya tu like across the thighs ya dem. Alafu unajua pia lazima ukuwe professional and shit. So huwezi
Like Dave, like
pia mi lazima niweke tokens bana bro.
sasa dem alikuwa hapo legs apart and you doing your shit.
Mi sijui situation yake but mi do shit yangu ya but na at the end of the day nikatoka na tokens zangu, so
Hey bro. Na akalipa. You know what on the street is chicks never pay for tattoos.
inategemea ni wapi, na pia mi as a tattoo artist naweza sema inategemea na kaaje. Inategemea na kaaje.
Bro, bila feel.
Hiyo hata acha niweke hivi bluntly, like hata tattoo artist fulani akatae anajua inategemea na kaaje.
By kukaaje unamaanisha?
So unajua kila mtu ako na taste yake. So uko na taste yako. So wewe unajua wako wenye nakaa yani like wewe unajua tu ligi yako, like unajua tu hii ndio ligi yako.
Oh. Lakini brother, hii stuff iko mbele yako hivi sasa unataka kuniambia utaanza kufikiria type?
So si unajua inaweza kuwa mbele yako lakini si type yako. As in like si unaelewa, si kukuchocha, si ni Kenya iko like inaweza kuwa hapo lakini like ni okay, ningesema hiyo jina lakini sitaki kusuiwe.
Ah, wewe unanichocha wewe.
Acha ikae, acha ikae. But si unaelewa kenye nasema, like inaweza kuwa hapo lakini si ile type yako.
Yeah, let me pretend to. Let me pretend to.
Si ile type yako.
Let me pretend to. Mi sijaijua that specific thing pia iko na type.
But uko na type.
Type niko nayo ndio.
Exactly.
Type niko nayo ndio.
Sasa ndo nakuweka hapo kwa sasa ungekuwa tattoo artist, sasa venye uko na type.
Kuna dem anakaa design, design, design.
So unaona hiyo type yako, kama si type yako, kuna venye inge determine Yani like kama yeah. Hao wenye wanasikiza na kama kuna tattoo artist, yeye anajua kenye nasema, so wewe usiworry.
Okay. Ah, so another concern would be tuseme because life is progressive, yeah. At times unaingia streets, then things don't go well, you want to get back to the corporate world. In our African culture kuna that negative aspect, negative aspect towards tattoos and piercings generally, yeah. Sema sasa naanza kutafuta job, then now nimepata job, but that workplace is not comfortable with me in my tattoos. Piercings ndio unaweza toa, but now speaking tattoos, is it possible now? Okay, because I know people now go to those hustles of unavaa kama your tattoos are on your arms, unavaa long sleeved nini nini. Is it possible to conceal these tattoos, kuzitoa like?
Okay, musema first thing first, I always say, unaona kama mi venye niko heavily tattooed.
Yeah.
So mi for example, mi siwezi jipata naenda kwa corporate. As in siwezi jipata mimi naenda kutafuta kazi corporate. Maybe corporate si nitafute. As in, unacheki, saa mi labda corporate sasa nitafute.
I love the confidence. I love the confidence.
Si mi niende niwatafute. Unaona?
Okay, just assuming huyo ni wewe. Na sasa mimi
Sa ndo maana nimesema for example me venye niko heavily tattooed, because najua for example kuna other heavily tattooed people in Nairobi. So unaona, so like me I specifically like mi siwezi enda kutafuta corporate.
Ah.
So ni corporate ikae chini iangalie Ciroc iseme like Ciroc ana do your shit. Unacheki eh?
Yeah.
Saa corporate nikamie, unaona? Yeah.
But sasa now for me, like sasa tuseme for me I'm in tattoos, yes. Sasa sahii nipate job, then how do I naweza zitoa?
Saa for Njaro si kutoa, njaro ni si upate tu ile place yenye ziko visible in the corporate industry. Hivyo tu like your whole body is full, like uko na chest, uko na mgongo, uko na tumbo, uko na miguu.
But sawa sawa.
As in like you can, unajua njaro ni ile you can get tattoos, but kama uko corporate, as in hatuwezi expect like unafanya for ex corporate semi in Kenya, alafu ni ile design like umechora like a neck tattoo kama mimi, na like unaamka leo kesho unaenda kwa ofisi. As in like definitely CEO atakuwa na issue, unaona? But sasa ni ile like kama unataka tattoo ndio we chapa tattoo, but chapa like disclosed area, like
Oh, that's why now there are those who love tattoos but concealed.
like concealed yani, like zinaweza kuwa huku kwa chest, kwa kifua, kwa tumbo, kwa mgongo, like usichore like all base kama mimi, like hadi huku kwa forearm and shit.
Zitakuwa ndogo ndogo nini nini. Ah, ah. But generally zinaweza tolewa?
Zinaweza tolewa, but unaweza sema kutolewa ni more expensive than kuweka. So unaona ukiweka kama tuseme for example rough figure uliweka na 5K, so kutoa inaweza cost hata 15.
Really?
Yeah.
But itatoka.
Yeah, itatoka, but sasa unaona like mbona uweke na 5 utolewe na 15? Like what the fuck, hiyo ni hesabu gani?
Sasa, okay, sawa. Sasa okay, the procedure ya kuitoa. Now like you make the whole place dark, like I've seen memes where someone was in love, then akachora jina ya dem, tuseme amechora hapo Maureen.
Andika Monica and shit.
Then sasa hao wamekosana, things have gone south. Then now I want to do away with the name Maureen, so I like you'll darken the nini, ama ikitolewa sasa I'll get back to my original skin tone.
Na okay. Okay, so venye mi naweza sema juu siko kwa hiyo, okay.
Okay.
Ni the same industry, yes, but siko kwa industry ya kutoana tattoo. Niko industry ya kuwekeana tattoo. But I will say like, I will say this, ukitaka kutolewa unaweza tolewa, yes. Unaweza tolewa, like hiyo ni 100%. Like ukitaka kutolewa skin yako irudi 100% venye ulizaliwa, inaweza tolewa.
Oh, inaweza tolewa?
Inaweza tolewa. Hiyo ni fact, yani like siwezi kakuchocha, like ukitaka kutolewa utatolewa, but wewe ujue tu hiyo ni racks.
Ah, okay. Ah, ah.
Like kulingana, jaribu kuhesabu tu kama ulido tat na 6K, so ichape double or triple.
Oh, double triple kuitoa.
Yeah. So whatever you did with the tat yenye unataka kutoa, so you chop it double or triple kutoa. So mu advice wase ile design, as in hakuna haja kutoa, as in ushachora, ushachora, either you cover up ama like you just let it be. Si ni life, as in alafu unajua mi husema tat ni journey, as in si ni life yako, as in hata kama ulipata kwa 16 ukachora number 12 hapo kwa 16, like hiyo ni yako, man. As in like you know why you drew number 12 in your hand. Like that's yours, like go with it.
Na does it have like legal age?
Yeah, legal age ni zi aje unataka niende jela and shit?
You unaweza chora mse under 18 tattoo? Like it's documented.
Zi, sitaki kwenda jela. As long as uko under 18, under 18 hata sitaki kukuona, sitaki kukuona hata.
Okay, sawa, hutaki kwenda jela, but nakuuliza. Sawa, nataka mimi nakuuliza, is it illegal mse under 18 kuchora tattoo?
Hey, it's very illegal.
It's very illegal.
Very illegal. Lola sana chora 18 under age kwenda chini, like that's some fucked up shit. Mi siwezi hata kukuchora and shit. Hata siwezi kakuangalia aje. Uko under 18 au siwezi kakuchora.
Yo, bro. It's illegal.
Mi sijaichora msee hiyo 10 years yenye nakwambia in my fucking life sijaichora msee under 18.
Ah.
Wallahi, I swear. Kwa sababu under 18 atanilipa how much kwanza?
Like say no, say me.
Yeye atakuja na so tatu ama rwabe and shit.
Brayo, say mimi nimekuja na son wangu, bonding time nini nini.
Ah, okay, tuseme hivi, lazima kuwe na adult consent.
Oh.
Hauwezi kazi in like 18, under 18 haiwezi kuja tu hivi tu like ati yako na do tu alafu ni hata kama umefika hiyo dojo weishia home, man. Ah, si siri. As in like ni ndio maana tumesurvive kwa hii industry, as in like kasi na hizo disciplines ndogo hatungekuwa. So as in like huwezi kwa underage uko like sijui 17 ama 16 alafu unataka tu umeona little baby huko ama like whatever kenye umeona alafu nakujia tatu.
Kweli kweli bro.
As in haiwezi, haiwezi, haiwezi.
Okay, so point is home, point is home, guys.
Eh,
Brayo Ciroc here, sharing about tattoos. If you like to get a tattoo, hit him up. Brayo, I want to ask this on camera. I want to get two of my most loyal followers. Will you do, like, say, a free tat on my account?
haina shida, bora ni follow hapo na ni boost hiyo shit mbaya sana.
You got it, guys. You got it, guys. Two of the best, I'll choose. You want a tat? Come, you'll get it on Lord Warrior's account. And follow back, man. Mi sipendi story ya
Yeah. Ah, mi follow back manze, mi sinaga utiaji, mi si mrazi.
Kenyan celebs. You get the celebrity thing into your mind.
Mi si celeb, mi ni Ciroc, mi ni human. We do your shit, eh.
People follow you, then.
Ukinifollow ndakufollow.
Guys, thanks. Thanks. That was it for this week. Unveiling the tattoo industry. Hope you enjoyed. Ink Stories and more. See you next episode.